Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa Al-Hidaya, tunaendelea katika kutaja mlolongo wa yale mambo ambayo yanaruhusiwa mtu kusengenya, kusengenya ambako hakuna dhambi. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia aina nne ambazo mtu anaruhusiwa kusengenya, kumsengenya mtu wakati hayupo na wala hapati dhambi, na aina zenyewe zimewekwa na wanachuoni ni aina sita, lakini tumetaja nne. Kabla hatujaendelea leo, napenda kwanza nianze na ushahidi kwamba je, hii imo katika sheria na je, iliwahi kuthibiti katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna wakati ametajwa mtu hayupo? Ndiyo, hadithi yapokana na Fatima binti Qais radhiallahu anha qalat, huyu mama Fatima binti Qais, Mungu amwie radhi, alisema ataitu nabiya sallallahu alaihi wasallam, nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakultu, nikamwambia inna abal jahmi wa Muawiya khatabani, ewe Mtume, hakika hawa wanaume wawili, huyu Abu Jahami na mwenzake Muawiya, khatabani, wameniposa mimi. Faqala Rasulullah sallam, yani kana kwamba umama amekwenda kutaka ushauri kwa Mtume, maswahaba wako bwana wawili Mtume, kila mmoja amekuja kuniposa, sasa ni mkubali nani ya Rasulullah? Sikiliza, Mtume anawaambia amma Muawiyatu faswalukun, ama huyu Muawiya swalukun ni fakiri lofa, hana kitu kabisa, la mala lahu, hana mali yeye. Wa amma Abul Jahami, ama huyu sahaba wangu Abil Jahmi fala yadau laswa an atiqihi, yeye haweki fimbo an atiqihi, kuepukana na bega lake. Muttafaqun alayh. Nini maana yake ya maneno haya? Mtume aliposema huyu haweki fimbo kwenye bega lake, asema ina maana mbili. Maana yake anasema la yadau laswa an atiqi, maana yake kathiru lasfar, ni mwingi wa safari. Maana yake ni kwamba kila siku ametoka, au maana yake ni kwamba fadharabu linisai, anapiga sana kuwapiga wanawake. Maana yake fimbo yake haikai kwenye bega lake, ina maana saa zote apiga tu. Kwa hiyo hapa Mtume alikuwa anaeleza wale watu mapungufu yao na wakati hawapo. Kwa hiyo pale pamechukuliwa sheria kwamba inajuzu mtu kutaja baadhi ya sifa zake kwa sababu ya kutaka fatwa, kama tulivyokuwa tumezungumza. Kwa mama huyu alikuwa amekwenda kutaka fatwa kwa Mtume Muhammad SAW salam, kama hakimu, kama kadhi Mtume Muhammad SAW salam, kama sharia, muweka sheria, kwa sababu ukisema shari wamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala na wamkusudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni kwamba inajuzu mtu kwenda kumsengenya kwa ajili ya manfaa fulani ya haki, kama vile mtu kudhulumiwa, kama vile mtu kutaka fatwa. Kwa hili jambo linajuzu. Tutakuja kuendelea tena katika aina zile mbili katika kipindi kijacho. Kwa macha yatosha, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.